Boy.
Making his entrance into the ring, Hassan Mwakinyo.
Asanteni kwa kuja. Thanks for coming, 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 coming.
Thanks for coming.
Asanteni kwa kuja.
Asanteni kwa kuja.
Thanks for coming. Min, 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 min.
Yes. Tanzania, are you ready? Dar es Salaam, are you ready? Team Mwakinyo, are you ready? Yes, I am. And now, hailing all the way from the Congo, he's coming in the ring, making his entrance from the blue corner, none other than Tshibangu Kayembe.
Salanga bolamu, Nzamba lola salanga bolamu. Mokonzi pusana lisusu, Nzamba lola pusana lisusu. Chilumba isembola loboko, Nzamba lola sembola loboko, sembola loboko.
Making his entrance into the ring, Tshibangu Kayembe.
Nzamba lola e, Yangabita sembola loboko. Mbe yoyo lilelele. Chilumba isalanga bolamwe. Elombeo. Na ye epai na yo, Yesu Nzambe na mawa, mokonzi ya milimo ya bato.
Naam, tumeweza kuona jinsi gani mabondia wa Tanzania wanavyoshirikiana na wanamuziki katika kuhakikisha kwamba wanahamasisha.
Ozali ekuke ya kokotela, nzela ya kota
Nafahamu Mfaume Mfaume ukimuuliza atakwambia na mwanamuziki anayempenda ambaye ni timu Mfaume Mfaume, lakini naelewa kila mwanamuziki.
Yeah.
Mwana FA ambaye nafahamu kwamba alitupa tiketi yake kuwania nafasi ya ubunge nyumbani kwao kule Tanga, lakini yeye na Mwakinyo wamekuwa washikaji na mara nyingi kwa mapambano ya Mwakinyo amekuwepo hapa, tumeona akiingia, tumeona Chidi Benz akiingia na Tony Rashid, lakini katika hapa tumeona kwamba ameweza kuamsha, na hotuba tumeisikia ya naibu waziri wa michezo akizungumzia kile ambacho sasa serikali inakiona katika ngumi, akienda mbali zaidi kuzungumzia mashindano ya kimataifa ambayo nchi yetu imekuwa ikipeleka wanamichezo wa mchezo mmoja. Kuna umuhimu kuona hizi talent na kuzipeleka, lakini unajisikia vipi mwanamuziki unayemkubali, mwanamuziki unayempenda, timu yako akiwa anakusindikiza kuingia katika uwanja?
Yaani kwanza unajisikia high morali. Umeona unaingia, umeona hata Floyd Mayweather tunaona kina Justin Bieber, nani Lil Wayne wanaimba na anafanya vizuri. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni morali. Kwa hiyo big up sana kwa wanamuziki kuweza kusupport boxing kama sisi tunavyowasupport.
Mimi nadhani boxing ni burudani, muziki ni burudani, vitu vyote viwili vile vinaendana pamoja. Kwa hiyo kama nilivyosema pale awali kwamba yani ni kitu kizuri sana. Mlimani City, mashabiki wa ngumi wamekuja, wanasiasa, wanamuziki, wasanii wote kwa pamoja kulishuhudia pambano, sio kushuhudia tu ushindi wa Mwakinyo, pia kushuhudia boxing kama mchezo ulivyoandaliwa. Watu wametumia muda wao, wametumia fedha zao kuandaa huu mpambano. Kwa hiyo ni kitu kizuri na Ni mwanzo mzuri. Tukiendelea hivi hivi nadhani katika muda wa miaka miwili hivi, miaka mitatu, Tanzania itakuwa mbali sana katika mchezo wa ngumi.
Na ambacho nimeona Mfaume akishtuka hapa na nilimgusia mwanzoni nikamwambia Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, watu hawamuelewi kwamba anapenda michezo. Nafikiri siku atakayokuja yeye mwenyewe rasmi kuanza kupangua pangua ndio mtaelewa, lakini naibu waziri wa michezo amesema yupo Ikulu hivi sasa Dodoma akiangalia haya yanayoendelea hapa, hasa pambano hili ambalo alikuwa analisubiri likiwa lina uwakilishi wa bondia Hassan Mwakinyo ambaye anawakilisha Tanzania dhidi ya Tshibangu Kayembe.
Yeah. Mimi na asilimia 100 rais wetu ni mpenda michezo na ndio maana ameruhusu burudani iendelee. Ni kauli fupi tu, burudani iendelee, na kweli burudani tunaipata, na vile vile nitakuwa mchoyo wa fadhila. Umeona, ningependa kushukuru Azam TV kwa sababu Tanzania na watu zaidi ya milioni 50 na sio, lakini wapo waliokuwa vijijini, mijini, mikoani na sehemu nyingine tofauti wanapata kushuhudia pambano hili live kupitia Azam TV. Kwa hiyo Mwakinyo, tunakutakia baraka njema kwa sababu Watanzania wote kwamba wangekuja kutoka Mbeya, Masasi, Mtwara, Moro, wapi tusingeenea hapa Mlimani City. Kwa hiyo watu sasa hivi wapo wanakuangalia nini unafanya. Kwa hiyo tunakutakia kila la heri.
Jibe, umesikia neno?
Maneno ni mengi tu mazuri ya kusema. Sasa hivi tuna shauku, tunasubiri mpambano. Ndio umefika sasa, umewadia. Mwakinyo, Kayembe. Na hamu sana kuangalia kwa sababu pambano la mwisho la Mwakinyo pale uwanja wa Uhuru, kulikuwa na mashabiki wengi sana. Wengine waliondoka bila kuridhika na hali ya matokeo au hali ya mchezo.
Yeah.
Kuna wengine mashabiki wa mpira walikuja uwanjani raundi ya 8, walipoona mambo si mazuri kwa Mwakinyo wanaondoka uwanjani. Nikasema ule sio mpira. Mpira mkifungwa 5-0 dakika ya 80 unaondoka zako, lakini boxing hadi kengele ya mwisho.
Yeah.
Kwa hiyo nafurahi pia watu washaanza kuelewa mchezo wa boxing, tukiwa na maboksa kama Mfaume wanakuja katika shughuli kama hii, wanaelezea, wanafanya tathmini, ni kitu kizuri sana. Tuendelee hivyo hivyo, na kama nilivyosema, tutafika mbali mchezo wa ngumi kwa sababu mashabiki tunao.
Ni kweli kabisa kabisa.
Na umezungumza kitu kizuri, na haya ni mapinduzi, na Watanzania waendelee kufahamu kwamba Azam TV inapotenda inaposema jambo lake lazima litimie. Ulishuhudia CEO wa Azam TV Dastan Tido Mhando akizungumza mapinduzi katika michezo ambayo inakuja hivi sasa na platform ambayo watu wa ngumi wamepewa na nafasi ambayo pia alitoa director wa sports Patrick Kaemele wa kuwaita mapromota wote kuweza kufanya jambo kubwa kwa wakati mmoja, kuandaa mapambano manne kwa mwaka mmoja. Na unaweza ukaangalia huu ndio wasifu: mapambano 18 kwa Hassan Mwakinyo, 12 kwa Tshibangu, 16 akiwa ameshinda Mwakinyo, Tshibangu akiwa ameshinda mapambano 9. Mwakinyo amepoteza mapambano mawili, Tshibangu hajawahi kupoteza. Mwakinyo ameshinda kwa KOs 11, Tshibangu kashinda mara 3 KOs. Hajawahi kutoka sare Hassan Mwakinyo. Tshibangu yeye amewahi kutoka sare mara 3. Wote wana umri wa miaka 25. Ukiangalia katika uzito ina maana kwamba wote wana uzito wa kilogramu 76. Kilogramu 76. Nadhani kuna hesabu hapo zilikuwa hazijakaa sawa, lakini round ambazo wamepigana mpaka hivi sasa Mwakinyo ni 85, Tshibangu yeye amepambana, amecheza round 78. Kwa hiyo hapa ukienda katika uzito ambao wanapigana leo ni 76.
Kitu kimoja ambacho nimekibaini hapo katika kuangalia kwa haraka haraka ni kwamba Mwakinyo amemzidi Kayembe kwa urefu. Vile vile reach yake ni 85 na Kayembe ni 78.
78.
Kwa hiyo hapa Mwakinyo akiweza kutumia jab ya kwake, movement vizuri, na reach ya kwake vizuri, sidhani kama Kayembe atampa tabu sana. Unaonaje Mfaume?
Kwa mtazamo tu ukimwangalia Mwakinyo unaona kabisa amejiandaa, yuko fit. Yaani amekaa yuko fit, na naweza nikasema yuko fit kama chuma, na ukimwangalia Mkongo unaona kabisa unaweza ukasema mdebodo, lakini kwa wenzetu kule kuna mtu mmoja anaitwa Samo, ni mnene lakini mwepesi. Kwa hiyo tuombe Mungu mchezo uwe mzuri na tuweze kuibuka na ushindi Tanzania.
Naam. Mambo yanaendelea taratibu na Tayari Hassan Mwakinyo yuko pale, namuona meneja wake Uzaifa, mtu ambaye amefanya kazi nzuri kweli, akiendeleza kazi ambayo ilifanywa na promota Mwazoa ambaye aligundua hiki kipaji cha Hassan Mwakinyo, na kama unavyofahamu katika mambo mbalimbali kwamba unaweza ukaanza na mwingine akaja akasaidia mbele, lakini Mwazoa nimeona bado anaendelea na kuinua vipaji pale Tanga. Lakini katika kona pia ya Mwakinyo, ukimwondoa meneja yake Uzaifa, nimemuona kaka yake ambaye anaitwa Hamisi Mwakinyo Master, akiwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanatamba katika mchezo wa kickboxing, lakini sasa amekuwa ni mwalimu wa martial arts pale Tanga, wanamuita Master tu. Huwezi tena ukapata jina lingine zaidi ya hilo la Master. Na kama unavyoendelea kuona, hii imekuwa ni staili ya Mwakinyo sasa, makofia ya ukili yale lazima yaeleweke tu.
Kweli kabisa. Ndio mbwembwe zenyewe hizo. Nimefurahi kumwona kwamba Upendo ndio referee wa mpambano huu. Nampenda sana kama referee, yuko makini sana. Alafu pia vile vile ana uzoefu. Nadhani pia amefanya research yake kuhusu mabondia wote wawili. Kwa hiyo nategemea mchezo utakuwa fair, na referee ataendesha mchezo vizuri.
Labda nikuulize kitu kingine, ukiwa tayari katika fight kama hii, una zamani ukitoka kule katika chumba cha kubadilishia nguo, unataka ndani ya dakika ngapi wewe ushaanza kukunjana na mpinzani wako?
Kwa sababu kuna mechi nyingine unaweza kusema mimi namlea huyu, labda nimpige kwa pointi ili nipate nyingine fight nyingine hapa ndani, lakini kama bondia anatoka nje ni kitendo cha kumpiga KO mbaya tu. Umeona, kwa sababu umepewa dhamana kubwa kupeperusha bendera kama hivi tunavyoona. Kwa mimi yani sitaki kabisa masiala na kupiga KO mbao na mkia Muhimbili basi.
Kwa hiyo lile pambano lako na Tina Mpei linalokuja, una uhakika kwamba tutaona KO ya haraka haraka?
Yaani kwanza Watanzania nashukuru nimepata nafasi ya leo kuniona tena mdogo wenu, kijana wenu, bondia wenu, kwa wadogo zangu, kaka yenu. Niko fiti kama chuma. Yaani hapa nikivua ile shati mnaweza kusema mimi ni roboti au ni mtu aina gani. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu, na kama hivi Azamu mko kwenye mstari, naamini mwezi wa 9 mwishoni au mwezi wa 10 mwanzoni, kama katika mazungumzo kazi itakuwa nzuri na Tina Mpei anakaa mapema sana. Sina wasiwasi hata kidogo.
Na nikukumbushe Jimmy, tunazungumzia tarehe 14 leo, lakini tarehe 28 kuna pambano jingine, Azam TV uwanja wa Uhuru pale, Azam TV tena ikirudisha hiyo burudani. Lakini pia ukumbuke pambano hilo litawakutanisha watu waliotafutana sana, Dullah Mbabe na Twaha Kiduku, lakini pia Nasibu Ramadhani na Ibrahim Class Mawe watakutana katika pambano hilo. Na ukumbuke baada ya pambano hilo kuna pambano lingine ambalo litafanyika mkoani Morogoro ambapo Cosmas Cheka atapanda ulingoni dhidi ya bondia kutoka Malawi. Kwa hiyo Azam TV imetimiza kile ambacho likisema mapambano manne, na ufahamu kwamba kuna pambano lina hengehenge hapo, ndio maana unamsikia Mfaume hapa anajua.
Yeah.
Kwa hiyo matatu, la kwanza hili, la pili, la tatu.
Watoto
Sasa kuna pambano la nne, hatujui ndio ile surprise ambayo haipaswi kusema sasa hivi, lakini inawezekana kukawa na surprise kubwa sana katika hilo.
yeah.
Habari nzuri sana kusema ukweli. Tuko pamoja. Na nisemeje tena?
Mimi labda ningependa kuwatoa wasiwasi kwa sababu sasa hivi tunashukuru Mungu kwamba games zinaruka live wakina Rashid Matumla.
Pato.
Mimi kiukweli kwamba anacheza ngumi mimi niko mdogo zaidi zaidi, nimeambulia kufaidi fight zake kwenye YouTube, lakini sasa hivi tumepata nafasi, tunaonekana, watoto wanauliza mfalme na Flampeni lini? Umeona, wanashindwa kusema mfalme, wanasema mfalme, na Tinampeni wanashindwa kusema Tinampeni, wanasema Flampeni. Kwa hiyo ni kama msungu, kila kitu kitakuwa sawa
Wewe itabidi kuitia Ahmed, mtaelewana.
Na kweli hongera nyingi kweli na shukran kwa Azam TV, kwa sababu kitu ambacho nakifanya ni kikubwa sana.
kabisa kabisa
Kuweka imani katika mchezo ambao ulikuwa hauelekei sehemu nzuri, lakini sasa hivi angalau kuna mwanga.
kabisa
Ni investment kubwa sana, ni support kubwa sana. Kwa hiyo na sio Azam tu, na media nyingine zige mfano huo. Alafu sote tutaupeleka mchezo wa ngumi mbali zaidi nadhani.
kabisa
Naweza nikasema kwamba Tunazisikia hizo na tunashukuru, na vile vile tumekuwa tukipata maoni na ambayo yanafanyiwa kazi ili kuweza kwenda sambamba na lile, lakini pia tukiwa bado tunatoa rai yetu kwa mapromota. Hata hapa tumemsikia naibu waziri akizungumza kuhusu umoja, wawe na umoja ili kuweza kuandaa kitu chenye ubora. Lakini sasa Wasiwasi Mwabulambo MC wa leo anaongea pale, hebu tusikilize nini kinaendelea.
Oh, is it from Tanzania or is it from Congo? We're about to see the bout. Our boxer is now ready to come into the ring. Tanzania, are you ready? Yes. Dar es Salaam, are you ready? Making his entrance into the ring, coming all the way from Congo, none other in the blue corner than
Salanga bolamu, Nzambe lola salanga bolamu.
Tshibangu Kayembe.
Sana Nzambe lola pusana lisusu. Chilumba isembola loboko. Nzambe lola sembola loboko, sembola loboko. Nzambe lola e. Yanga bita sembola loboko. Mbe yoyo lilelele.
Make some noise for Tshibangu Kayembe.
Chilumba isalanga bolamwe. Naye epai na yo Yesu Nzambe na mawa, mokonzi ya milimo ya bato. Ozali ekuke ya kokotela, nzela ya kotambola. Yesu loyembo ya balongi. Maloba euti epai na yo epesaka bomoi ata na mikuwa ekauka o. Nzambe na bikamwa, Yesu yo nde Nzambe na bikamwa, Nzambe na bikamwa se yo e. Oyaya, Nzambe na bikamwa yaya e. Yesu e, yo nde obongi na nkembo. Yesu yo nde obongi na nkembo, obongi na nkembo Yesu e. Osimba bendele, Yesu e, osimba bendele.
Tshibangu Kayembe.
Yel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 e. Opekisi pisoli na nga etanga lokola mai ya pompi, Nzambe na ngolu. Otie mundelu na bomoi na ngai oyo Satana akatisa jamais, osopeli ngai esengo en vie. C'est pourquoi kumama lisusu, Nzambe alola kumama lisusu, soit encore etombwama lisusu, Nzambe alola tombwama lisusu, tombwama lisusu Yawe.
Hiyo ni sehemu yao, wanapenda sana kujirusharusha, lakini ninachosema kwamba hapa ni Tanzania, kazi kazi, unaweza ukapiga yenu lakini unaenda kukutana na vitasa vya moto. Mfaume, pale ukiwa kwenye ulingo alafu watu wanakuletea mbwembwe namna hii, unatamani ufanyeje?
Mimi najua ninavyojua mimi dawa kiburi yake ni jeuri. Mtu akileta mbwembwe unamletea mbwembwe zaidi pale katika ringi. Unamtoa kabisa kwenye reli. Akijifanya anapiga ngumi kali unapiga ngumi kali zaidi. Akipiga tatu unapiga sita. Ndio dawa
Umeelewa?
Namuelewa kabisa.
katika ringi.
Ndio namuelewa, ananielewa, namuuliza hapa Jimmy. Shughuli umeielewa hiyo? Na
Mimi kinachonsikitisha kidogo ni kwamba Mwakinyo kaingia mapema, dakika kama 10 15 yuko kwenye ulingo, yuko tayari, warm up ameshafanya. Sasa hapa bondia unafanyaje kurudisha akili zako katika mpambano? Unafanyaje delay kama hizi zinapotokea?
nadhani national anthem zitapigwa sasa hivi. Hebu twende kwenye ulingo tusikie
For the national anthems of the two countries.
We will begin with the national anthem of Tanzania. So as the national anthem plays, please everyone, could you please stand up? We are now going to listen to the national anthem of Tanzania, followed by the national anthem of Congo. Washenita. Let's show respect when the two national anthems are being played. Bike, Tony. Thank you. Thank you, thank you, thank you. And now, the national anthem from the Republic of Congo.
Debout Congolais, unis par le sort, unis dans le fort pour l'indépendance. Dressons nos fronts, longtemps courbés, et pour de bon, prenons le plus bel élan dans la paix au peuple ardent. Par le labeur, nous bâtirons un pays plus beau qu'avant, dans la paix, citoyens. Entonnez l'hymne sacré de votre solidarité. Fièrement saluez l'emblème d'or de votre souveraineté. Congo, don béni Congo, des aïeux Congo, au pays Congo, bien-aimé Congo, nous peuplerons ton sol et nous assurerons ta grandeur. 30 juin au doux soleil, 30 juin du 30 juin, jour sacré soit le témoin, jour sacré de l'immortel, serment de liberté que nous léguons à notre postérité pour toujours.
Yes, thank you, thank you, thank you. And as we said before, tonight it's about a title bout, about to sit on a vacant WBF Super Welterweight belt. A round of 12 rounds featuring in the red corner, Hassan Mwakinyo. And in the blue corner, Tshibangu Kayembe. Our referee for tonight's bout is none other than Pendo Njau. Our judges, judge number 1, Abdallah Neneko. Judge number 2, Sakwe Mtulia.
Judge number 3, Anthony Ruta. WBF supervisor, Emmanuel Mlundwa. Okay. Only seconds in the ring. Please, others can get out of the ring before our bout commences. Our referee is checking out our fighters just to make sure that they're well prepared and they comply with the rules and regulations of the bout. And after checking them, she's now going to call in the boxers and give them a word. Let's hear from our referee tonight.
Mimi nafikia na mabibi na mabwana kwanza. First I'll talk, ladies and gentlemen. This is this fight for the WBF Intercontinental title. It will be a 12-round bout. The winner will be declared a new champion because so far there is no champion. Yaani mabibi na mabwana, bingwa wa pambano hili atakuwa anajulikana ni bingwa wa mabara. Kwa sasa hakuna bingwa yoyote. Watapigana raundi 12 na mshindi atakuwa ni bingwa mpya wa mabara wa WBF. Kwa wale ambao nitajaribu lakini sina hakika. Nous avons ici le championnat pour les fédérations de boxe mondiale de boxeurs. Nous allons avoir 12 rounds pour le combat. Les personnes qui va gagner le combat, c'est-à-dire il va venir les nouvelles championnes du WBF. Maintenant, nous n'avons pas le champion, c'est-à-dire tout le monde avait la même chance. L'arbitre de ce combat, the referee of this bout, mwamuzi wa pambano ni Anton, ni Pendo Njau. Atakuwa anasaidiwa na Anton Ruta kama jaji, atakuwa anasaidiwa na Sakwe Mtule kama jaji, na atakuwa anasaidiwa na Abdalla Neneko kama jaji. Le juge pour ce combat, c'est Anton Ruta, comme j'avais dit, Abdalla Neneko and Sakwe Mtula. Majaji wa pambano hili watakuwa ni watatu: Anton Ruta, Abdalla Neneko na Sakwe Mtula. Na mimi ndio bosi wao. Moi, je suis le superviseur de la combat. My name is Emmanuel Mlundwa. Naitwa Emmanuel Mlundwa. Je m'appelle Emmanuel Mlundwa. Merci bien. Asanteni sana. Karibuni.
I am the only one on the ring.
Emmanuel Mlundwa.
When I say stop, break, and boxing, you have to listen. Are you understanding, you guys? And first of all, and secondly, be careful about your opponent. Let me wish you all the best. Touch your gloves.
Tanzania, mpo tayari kwa vita? Vita? Acha kiwake. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Haya, naona energy mpya, yani hapa energy, Azam Energy wameniletea energy na nimeipiga kweli kweli kwa ajili ya pambano hili. Watu wameamka sasa hivi nyumbani, watu wameingia wana stream. Sasa energy imekwisha, maana yake lete energy nyingine. Baba jiandae.
Tanzania stand up. Yeah.
Tanzania stand up. Na sasa moja kwa moja ni pambano Hassan Mwakinyo aliyetuleta hapa leo hii. Raundi ya kwanza ya pambano hili, Hassan Mwakinyo, Kayembe Tshibangu. Hassan Mwakinyo kwa wale ambao sio wazoefu ngumi ni huyu aliyevaa bukta nyeupe, Tshibangu Kayembe na aliyevaa bukta ya njano. Hapa lazima akae mapema tu. Angalia jinsi anavyoanza kusoma. Anacheza ile mchezo ambao unasema kwamba ukienda ugenini upate ushindi kwa knockout. Namuona anachokitafuta Tshibangu, lakini Hassan anaonekana kutulia kidogo na akitafuta sehemu ya muhimu. Namuona Mfaume akijaribu kuangalia ni eneo sahihi, Hassan apige wapi, nini akifanye. Sikiliza Watanzania ambao wamejaa ndani ya ukumbi wa Mlimani City. Hassan Mwakinyo, proud of Tanzania, akiangalia, anamsoma bondia mwenzake, anasukuma, jaribu kupiga uppercut hapa. Angalia kinachoendelea hapa. Tshibangu Kayembe naye akijaribu kupeleka, lakini naona discipline kwa Mwakinyo bado iko vizuri, akikinga uso wake na akijaribu kuangalia wapi atakapotokea. Pija ni kupije. Hii nitatafuta tathmini baadaye. Hassan anajaribu kutafuta sehemu kwenye tumbo la Tshibangu Kayembe, na nadhani amefanyia mazoezi kuangalia ni sehemu gani anaotakiwa apeleke, na sidhani kama kile alichoongea bondia Mfaume kwamba Hassan akishamaliza kumsoma sasa atembee mno ili asiwe karibu na aweze kupata maeneo ambayo yanahitajika, lakini tutasikia kwa raundi hii ya kwanza ambayo inakamilika nini ambacho Watanzania watakiona. Hassan anaangalia nini anachokifanya, na anaonekana Tshibangu Kayembe ana uzito fulani hivi katika punch.
Kikubwa Mwakinyo awe na tahadhari, asiruhusu amsogelee sana, na kama akimsogelea basi awe na gari yake nzuri. Hata kama Kayembe akifyatuka anakuwa yuko na ulinzi. Kwa hiyo asijiamini sana kwa sababu hizi ni ngumi.
Kitu ambacho nimekiona kwa katika dakika 2 na sekunde kama 30 hivi ni kwamba Kayembe angependa kucheza ule mchezo wa ndani, kumsogelea Mwakinyo ili asimpe nafasi ya kutengeneza combination. Kwa hiyo Mwakinyo hadi sasa anafanya kila kitu sawa tu, isipokuwa ningependa kuona jab ya Mwakinyo ikifyatuka zaidi, na pia vile vile atembee kidogo, amsumbue kidogo Kayembe, kwa sababu Kayembe anaonekana ni mzito kwenye miguu.
Yeah.
Na sio hadi sasa hivi sijaona kitu ambacho kinaweza kikamshtua sana Mwakinyo. Kama Kayembe ataendelea kupigana kama anavyopigana kwa sasa hivi. Mwakinyo anafanya kila kitu sawa. Raundi ya kwanza nimempa Mwakinyo.
Naam, kwako Mfaume, Jimmy ametoa raundi ya kwanza kwa Mwakinyo na mimi nimetoa raundi ya kwanza kwa Mwakinyo, lakini wewe uzito wako unaona nini ambacho unakiona kwa Kayembe na ambacho Mwakinyo angeweza akifanya akiingia raundi ya pili?
Game iko vizuri na huyu Kayembe ametoka Kongo, amekuja huku kaja kufanya kazi. Kwa hiyo na Mwakinyo na yeye taifa zima linamwangalia yeye. Kwa hiyo ni mchezo mzuri na raundi hii nampa Mwakinyo amechukua, lakini kwamba body punch asimguse. Kama anampiga body punch ampige kweli, kwa sababu upande huu wa kushoto Kayembe anauruhusu. Kwa hiyo kama akipiga kweli naamini itazaa matunda.
Mbavu ndogo, mbavu kubwa.
Mbavu ndogo. Akapiga kama mara mbili zimenasa, lakini amfinyie hapo, ampige kweli.
Naam, Jimmy.
Vile vile namuona kama Kayembe anamkaribisha sana Mwakinyo ili acheze mchezo wake Kayembe, lakini nadhani Mwakinyo pia ni bondia ambayo yuko smart sana, kwa hiyo hatolazimika kucheza mchezo ambao anautaka yeye Kayembe kucheza, ambao ni wa kukaribiana kwa ndani. Wanasema fighting from the inside or in the inside or from the inside, ambayo ndio Kayembe naona yuko bora zaidi katika mchezo huo. Kwa hiyo Mwakinyo sasa hivi jab itembee, amsumbue kidogo kidogo na asimwache Kayembe amsogelee sana. Hivyo hivyo anavyofanya ni sawa kabisa, asimpe nafasi ya kupumzika au nafasi ya kupata pumzi au nafasi ya kurudi. Anaonekana sasa hivi Kayembe kidogo amepoteza mwelekeo, na akiendelea hivyo Mwakinyo ni timing tu, na tunaweza tukaenda nyumbani mapema.
Naam, it's a matter of time kama anavyosema Jimmy Kabwe, na kile alichokuwa anakizungumza Mfaume kwamba alenge ile sehemu lakini asimkaribie karibu zaidi, kinaonekana kimefanya kazi na anaonekana kweli Kayembe ana timing kusogea karibu zaidi ili ngumi ikirushwa yeye atafute moja ambayo inaweza ikamuondoa katika mchezo, lakini ule upande wa kushoto bado unauona kwamba ameuachia zaidi Mfaume.
Bado uko open. Kwa hiyo na Mwakinyo awe na tahadhari. Awe na tahadhari kwa sababu Kayembe nimeona target yake yote ni kidevu, kwa sababu je, mtu unapoenda nje akili yako yote kwamba ushinde KO. Kwa hiyo na ndicho ambacho anachokitiming Kayembe. Kwa hiyo Mwakinyo awe na tahadhari, na kama anampiga body punch ampige kweli body punch, lakini akiwa na cover up yake nzuri, asije akaruhusu, awe anaweza akaja kuleta madhara.
Naam, ni round ya pili hii Bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo mwenye bukte nyeupe akiwa anapambana na mgeni kutoka Kongo Tshibangu Kayembe Bebe Rico, na unaweza ukaona umakini ambao uko pale huku akijaribu kutafuta kile anachotakiwa, na unaweza kuona nini Mwakinyo ambacho anakifanya. Inabidi asukume ngumi kama anavyosukuma, na anafanya kile kitu ambacho kwa kweli kama uliangalia pambano lililopita na Tina Mpei, sicho hiki alikuwa akifanya. Ana umakini wa hali ya juu na unaona anasukuma huku gadi ikiwa imekaa katika mkono wake. Kwa hiyo na huyu bondia kutoka Kongo anajaribu, sijui unaweza kutumia muda gani kubana tumbo ukiwa unasukumiwa ngumi katika mbavu ndogo.
Inategemea kama mtu akiwepo karibu, hauwezi kuruhusu tumbo liwe kawaida, kwa sababu hata kama ukiwa unafanya mazoezi ukipigwa body punch, kama tumbo hujalikaza lazima body punch utasikia, lakini ukikaza inaweza kukufanya wewe ukasurvive.
Na Mwakinyo amegundua, ulizungumza upande wa kushoto Jimmy, bado upande wa kushoto wa Tshibangu katika maeneo ya mbavu uko wazi sana.
Uko wazi, lakini inawezekana pia ni mtego kwa sababu Mwakinyo hasogei sana, na sidhani kama angependa iwe moja kwa moja ngumi kwa ngumi. Nadhani Mwakinyo ni mzuri sana kama boxer, kwa hiyo atumie boxing skills za kwake kumsumbua na kumchosha Kayembe ambaye sasa hivi sidhani kama anajibu kwenye jab ya Mwakinyo. Kwa hiyo Mwakinyo anafanya kila kitu hadi sasa vizuri tu, awe makini tu. Asicheze mchezo ambao anautaka Kayembe. Kayembe anautaka mchezo huo wanipe nikupe, ambapo unaweza kwa bahati mbaya au nzuri kwa Kayembe inaweza ikamuumiza Mwakinyo.
Naam.
Mwakinyo nimempa pia raundi ya pili.
Na Mfaume, raundi ya pili umempa nani?
Raundi hiyo wamepigana, lakini kwamba asimkaribishe, ampige kweli, amtembeze kulia kushoto, kwa sababu Kayembe atembei, hageuki, aside step wala right. Kwa hiyo amzunguke.
Kweli kabisa, ajaribu kutumia ulingo pia vile vile, lakini pia naona kwamba kuna vitu ambavyo Mwakinyo amejifunza. Kwa mfano ana midadi sana, hataki sana kucheza na mashabiki kuwafurahisha, anajua mpinzani wake yuko vipi, anamsoma na taratibu anamfanyia timing ili aweze kumaliza mpambano akiwa bado anacheza mchezo wake yeye Mwakinyo, na sio mchezo ambao anautaka huyu Kayembe.
Game nzuri, inaonekana Kayembe bado yupo katika hali ya mchezo na Mwakinyo yupo katika hali ya mchezo. Kwa hiyo kikubwa zaidi Mwakinyo awe na tahadhari, sababu bondia huyu naye anaona amejipanga. Naona mpaka sasa hivi bado hata ukimwangalia unaona kabisa ni upepo bado unafanya kazi.
Upemba unafanya kazi raundi ya tatu, pambano la kugombea ubingwa huu au nasema WBF, mkanda uliokuwa wazi wa Super Welter, kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Tshibangu Kayembe. Hassan Mwakinyo akiwa katika kona nyekundu, Tshibangu akiwa katika kona ya blue. Na raundi ya tatu huo ni uchangamfu zaidi, uoga umetoka, naona anaanza kutoa mikono yake kuonyesha kwamba anataka kushambulia, na Hassan naye anamwangalia, kasukuma ngumi pale na naonekana imekubali, lakini bado haijaingia katika wigo ule. Inaonekana imemsisimua kichwa kidogo Tshibangu. Ilikuwa ni ngumi ndogo ya kidevu, lakini sioni kama Tshibangu anapiga zile ngumi za katikati. Lakini Mfaume, nini unachokiona hapa kwa Tshibangu alivyokuja kwenye raundi hii?
Raundi hii Tshibangu kabadilika, kaonyesha uchangamfu na anapiga combination. Kwa hiyo Mwakinyo amwangalie anakujaje, apishe, apige, apishe, apige, itamsaidia. Asitake kushindana naye.
Asicheze mchezo wa Kayembe anautaka, kwa sababu anataka ule mchezo wa kukaribiana ambao ni advantage kwake. Kwa hiyo Mwakinyo aendelee jab, ampishe kama Mfaume anavyosema, atumie ulingo, asimkaribie sana. Alafu vile vile naona kama mwili wa Kayembe sasa hivi unapata moto, amepata warm up ile. Kwa hiyo sasa akipata warm up ya aina hii na akiendelea hivi hivi, hii fight inaweza kaenda raundi zote 12.
Sababu huyu Kayembe ni mjanja. Akiwa anashambuliwa anafisha zile sehemu zote za hatari. Kwa hiyo Mwakinyo awe makini. Amzunguke, ampige punch.
Naam, ukumbi huu unaanza kumpa support kubwa Mwakinyo, huku Mwakinyo akionekana kumsoma mpinzani wake kwamba kabadilika sasa hivi, amekuja na nini ambacho anakitaka, na nadhani kwamba baada ya raundi hii Mwakinyo atakuwa amepata kile anachoambiwa na kona yake na kuweza kurudi na uhakika atakuwa amesoma kile ambacho kipo, lakini pia yeye namuona bado ana utulivu, pamoja na Kayembe kuja amebadilisha staili ambayo alianza nayo katika raundi zilizopita.
Namuona pia Mwakinyo anafanya kitu kinaitwa energy management. Yaani hapotezi nguvu bila sababu. Kwa hiyo ngumi zake anazilenga na zina dhamira. Sio kama alivyofanya round za kwanza mbili tatu alipopigana na Mfilipino Tanampei. Kwa hiyo naona kuna vitu ambavyo amejifunza Mwakinyo na hadi sasa naona kwamba anaendelea vizuri, ila asimkaribishe sana Kayembe na asicheze mchezo wa Kayembe wa kukaribiana ambao inaitwa brawl kwa Kiingereza. Yaani ni kama mieleka ile, mmesogeleana, kumbatiana, atapata nafasi tu Kayembe, na ngumi ni ngumi. Ikikupata vibaya inaweza ikabadilisha pambano wote.
Naam, ngumi ni ngumi, ikupata bado za kubadilisha pambano lote. Tukiwa na hesabu seconds za mwisho katika raundi hii, anaonekana Kayembe kuna eneo kapigwa kidogo kama lilipunguza kasi, lakini ndio round ilikuwa imekwisha. Nimeona kwenye mbavu ile ile kapigwa body punch akaenda upande.
Kapigwa body punch. Kajikunja Kayembe.
Kwa hiyo nadhani kama kona ya Mwakinyo imegundua upande ule ambao nafikiri ndio upande aliokuwa anaulinda tokea mwanzo.
Ya. Kabisa.
Angalia hicho ambacho kinatokeza Jimmy. Haya ni moja ya matukio ambayo yamejitokeza katika pambano hili katika raundi iliyopita.
Nimependa sana Mwakinyo baada ya combination ile akatulia kidogo bila kumfata kwa pupa. Kwa sababu gani? Kama alivyosema Mfaume, Kayembe ni mjanja sana. Unaona left hook iliyopita ile. Kwa hiyo Mwakinyo asipokuwa makini atakaribishwa vile vile mle ndani, anaposogea, anapotafuta body, inawezekana ile left hook ikafyatuka na ikatoa madhara.
Bila shaka kona ya Mwakinyo itakuwa imegundua na imeona nini sasa kinatakiwa kifanyike baada ya hapa, na hii ni raundi ya 4 kama ambavyo tumesema. Tuone nini ambacho kinajiri, nini kinaendelea. Tshibangu Kayembe raundi ya tatu alikuja akabadilika, na sasa Hassan akiwa yuko stable kabisa. Angalia wanavyoangaliana, kila mtu akiwa anaweka punch, na nimeona anajaribu kitu kingine sasa kukibadilisha tena huyu bondia Mkongo, lakini bado Hassan Mwakinyo yuko stable kabisa akiwa anamsoma na uhakika sasa atakuwa amegundua kwamba hatakiwi kukaa naye karibu na anacheza vile ambavyo huyu Kayembe Tshibangu hataki Mwakinyo afanye. Na angalia ule upande ule ameufuata tena, na Tshibangu amekuwa mwepesi kuondoa ngumi mapema iwapo anapigwa katika eneo lile la mbavu ndogo.
Naona ngumi za Mwakinyo sasa zinapenya na zina malengo sijui niseme mazuri kwake, mabaya kwa kwetu na mabaya kwa Kayembe.
Kwetu mazuri kwetu kwa yeah.
Sasa Mwakinyo anavyoendelea sasa hivi ni kama anaanza kuchukua control, anaanza kutawala sasa mpambano. Confidence inaongezeka na sasa hivi mbinu ambayo alikuja nao round iliyopita Kayembe akidhani kwamba itamsumbua Mwakinyo, Mwakinyo kaisoma na sasa hivi ana deal nao vizuri sana. Sasa Kayembe inabidi akirudi kwenye kona atafute tena mbinu nyingine. Au unaonaje Mfaume?
Ni kweli. Alafu kingine kwamba huyu Kayembe anacheza kwa kurelax. Kwa hiyo Mwakinyo asimruhusu amzoee, akimzoea atamaliza naye. Kwa sababu anacheza akiona kazidiwa na ule nyuma anajifanya anachia mikono na relax. Hiyo yote ni kutaka kumtoa tu kwenye mchezo Mwakinyo. Kwa hiyo asimruhusu amzoee akamletea style zile.
Mpambano huu ukikujia moja kwa moja kutoka Azam TV, kituo chako kinachokupa burudani za aina zote, kituo ambacho kinakuonyesha kwa sasa mapambano ya ngumi. Na hii ni pambano la bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo dhidi ya Tshibangu Kayembe wakigombea ubingwa wa Super Welter. Ukiweza kuangalia stability hiyo jinsi ilivyo, kona pale ya Tshibangu inapiga kelele kweli kweli, na Mwakinyo bado anashambulia upande huu huku akichungulia. Referee anasema hapana, hamna kukumbatiana hapa. Na Mwakinyo kaenda kumsogelea karibu, na angalia ambacho anakwenda. Anajaribu kumpeleka kona, anajaribu kumpeleka kwenye hook, na nafikiri huu mkono wa kulia akiweza kuukalia vizuri usiweze kusukuma hiyo ngumi anayoitaka, basi Tshibangu atakuwa ana option nyingine zaidi.
Itabidi sasa Tshibangu acheze mchezo kama anaocheza sasa hivi wa kujaribu kama kumburuza Mwakinyo, lakini Mwakinyo ashausoma huu mchezo na kwa hiyo anampa distance nzuri. Ningependa kuona jab ya Mwakinyo ikifanya kazi zaidi, ili kwa sababu balance ya Kayembe sio nzuri sana. Kwa hiyo jab itamsumbua na itampa nafasi ya kutupa zile combination. Kwa hiyo Mwakinyo akiendeleza jab, nitafurahi sana, atakuwa anajipa nafasi nzuri ya kuanza kutoa zile combination.
Haya.
Mpambe mpambe ilikuwa ishaanza, Watanzania wameanza sasa kupiga kelele Mwakinyo Mwakinyo, na mara nyingi Watanzania wakianza kuimba namna hiyo ujue sasa shughuli kwa mgeni imefika. Na hivi ndio vile ambavyo vijitokeza katika raundi iliyopita. Nikiona ngumi umbali ambao unatoka Kayembe anapoitolea ngumi yake kupeleka, naona kama anadhamiria kwamba ikikukuta ikukute kweli kweli.
Nadhani Kayembe matumaini yake makubwa ni kumkamata Mwakinyo akiwa off balance au off guard au akimiss. Unashusha right au left hook, inaweza ikamaliza mchezo kwa sababu Kayembe namuona pia na ngumi nzito na ngumi zake zina dhamira
Sio nzuri.
sio nzuri, sio nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo umakini, Mwakinyo ningependa kama nilivyosema hapo awali, ningependa kumuona akitumia jab zaidi ili kumsumbua na kumweka off balance Kayembe.
Yes, Mfaume, umeiangalia round iliyopita na uko bado kwa makini.
Naam. Raundi iliyopita nimeangalia wamepigana sana, lakini raundi hii Mwakinyo ameanza vizuri.
Hicho ndio kitu ambacho nisingependa kumuona Mwakinyo akifanya. Asiende kwenye kona anabadilishana naye ngumi, hapana. Weka combination, roll, ondoka, rudi kwenye jab. Combination, ondoka, rudi kwenye jab. Asishindane naye, asicheze mchezo wake kwa sababu hatauweza mchezo huu. Kayembe atakuwa na advantage zaidi katika mchezo huu wa kuburuzana. Kwa hiyo Mwakinyo arudi kwenye jab, footwork nzuri, tumia ulingo, alafu relax. Asiwe na papara.
Amchezeshe aende sehemu tofauti tofauti, amchezeshe aende pole,
Asiwe na papara kabisa.
Yaani Kayembe ametulia. Anacheza kwa kurelax, anaangalia, anatembea, ana relax. Kwa hiyo Mwakinyo ina tahadhari naye. Amzunguke.
asiende sehemu moja kama anavyokwenda.
Asimfuate stress, anaweza akakutana na uksi kwa sababu anavizia au apige juu.
Kama nilivyosema, sasa huu ndio mchezo ambao Kayembe anautaka.
Na
Hii ndio himaya yake hii. Ndio mchezo ambao anataka kumburuza Mwakinyo wabadilishane zile ngumi, na katika kubadilishana kuna hasira, kuna kuondoa tahadhari vile vile. Kwa hiyo bahati inaweza kumwangukia Kayembe, moja ikaingia alafu ikabadilisha mchezo. Ndio uoga wangu huo. Kwa hiyo ningependa kumuona Mwakinyo amerudi kwenye jab na sio kubadilishana ngumi mida hii, raundi hizi. Rudi kwenye jab, tumia footwork vizuri, tumia ulingo, zunguka zunguka, mchoshe, shuka chini kwenye tumbo, mbavu, lakini sio kubadilishana naye kwa sababu sidhani kama Mwakinyo atauweza mchezo wa kuburuzana na Kayembe kwa sababu Kayembe kajitayarisha kwa hilo.
Mwakinyo anaonekana ametoa vizuri kwa pumzi, na ulichozungumza Jimmy, inaonekana kweli akikaa karibu na huyu itakuwa ni tabu, lakini kwa jinsi alivyokuwa kwenye raundi ya kwanza, ya pili, akikimbia, akitembea upande mmoja upande mwingine kupiga jab, ilikuwa inamsumbua. Na unamwona Kayembe, yeye anachotaka ni kwamba arushe tu ngumi, na unaona anarusha ngumi mpaka anakosa balance. Kwa jinsi unavyoendelea kuangalia Mfaume, unadhani nini kirekebishike? Hii raundi karibia inakamilika, lakini kona ya Mwakinyo inatakiwa iongee nini na Hassan ili aweze kumaliza pambano hili aidha mapema au aweze kupata pointi nyingi dhidi ya Kayembe Tshibangu.
Kwa mchezo huyu bondia ana akili na ni mjanja. Kwa hiyo Mwakinyo anatakiwa apige mashambulizi ya kushtukiza, asitake kushindana naye katika raundi hizi za mwanzoni.
Na Tshibangu, Jimmy umeongea kwamba anapenda kwenda kwenye kona, anapenda kukaa karibu, aingie tu kama mnyamapori aliyofurukushwa huko katika pori.
Ni kama ushai kuona mchezo wa Spain ya ule wa bull, yule fahali na ule matador. Fahali anakuja tu. Kwa hiyo ukitaka kuburuzana naye utaumia wewe. Kwa hiyo amejiandaa kwa huo mchezo, ndio kitu ambacho anakisubiria Kayembe, kwamba aingie ndani kama wanavyosema Waingereza wenyewe, inside fighting, brawling. Mwakinyo asicheze mchezo wake, naogopa sana asimfatize Kayembe, arudi kwenye jab ya kwake, acheze anavyopenda kucheza yeye mwenyewe na atawale ulingo yeye mwenyewe.
Naam, unaweza pia ukaangalia wewe, mbona watu wanakuja huku vipi? Zuia watu wanakuja kufanya nini? Naam, unaweza ukaangalia raundi ambayo inafuata tukiwa katika raundi ya 6 sasa, na unaweza ukajionea mwenyewe katika raundi hii ya 6 Mabondia tayari kila aina ya uoga ishatokea, kila mmoja kashamjua mwenzake, upande gani ngumi zake zinauma, upande gani kitu hiki kinakwenda vipi. Lakini so far Mfaume, unaona nini kwa Mwakinyo katika round hii ambayo inafuatia,
Kwenye kona yake Mwakinyo naona yupo na masekandi wazuri, kakake pamoja na yule kocha Amoma. Kwa hiyo nadhani watakuwa wamempa maelekezo mazuri. Kwa hiyo anaweza akarudi kivingine katika raundi hii.
Naona kama kuna tatizo la taa na kuna kama break kidogo. Sasa sijui hii break itamfaidisha nani, inaweza ikamfaidisha Kayembe zaidi ambaye alikuwa anaonekana kidogo pumzi inakata.
ambaye alikuwa anaonekana ameanza kuchoka choka?
Ndio vitu ambavyo pengine organizers wanatakiwa wazingatie, kwa sababu hili pambano linaangaliwa dunia nzima, Afrika nzima. Kwa hiyo mambo madogo madogo kama taa hivi inabidi yashughulikiwe, tusipate matatizo ya aina hii. Inakuwa haileti picha nzuri. Lakini ndio hivyo hivyo, ndio kujifunza. Kwa hiyo tuangalie ni nini kitakachotokea. Sidhani kama itachukua muda mrefu sana, kwa sababu itakuwa kweli itabadilisha mchezo tena.
Hakika ni
Lakini bado namuona katika kadi zangu, namuona Mwakinyo bado yuko mbele. Jab yake inatoka vizuri, isipokuwa ningependa kumuona akimweka mbali sana Kayembe na jab, na pia vile vile movement angles left to right, atembee tembee kidogo, amzungushe kwenye ulingo. Lakini inawezekana pengine ndio plani yake katika round za mwisho mwisho. Anampima nguvu Kayembe aone amechoka kiasi gani, ili pengine abadilishe mbinu pambano linapoanza kuelekea katika raundi ya 7, 8 na 9.
naam, pambano linaendelea na hali imerudi katikati. Angalia nini kinachoendelea, bado anaenda kwenye kona, huku Hassan akionekana kurudi kwenye step ile ambayo alianza nayo round ya kwanza ya pambano hili, akiwa anasukuma jab huku akiwa anaangalia kupeleka chini, na nimeona kama analitamani zaidi tumbo Hassan,
Ameshagundua kwamba huyo bondia tumbo lake analiacha wazi, lakini kwamba ana akili. Ana akili. Sasa Mwakinyo mistake kama hii huwa analalamika na refa pale.
Hivi ndio vitu ambavyo pengine sijui ni uzoefu au sijui ni kitu gani, kwa sababu
Ile ndio ilikuwa sema kufanya finishing.
kama tulivyozungumza
Sababu kapigwa tumbo, analalamika kapigwa chini ya beti. Kwa nini usifanye finish?
hapana,
Na unavoona nani Mfaume na pamoja na Jimmy, nahisi anabana sana upande wa kulia. Ule upande wa kulia ndio aliopigwa saa zile ikawa imesumbua, lakini anaachia upande wa kushoto.
Kapigwa sana.
Kwa hiyo inaonekana kuna tatizo katika upande wake wa kulia ambao anauficha.
Ni kweli kwa sababu hata uchezaji wake muda mwingi kuna tahadhari sana katika upande wa kulia. Kwa hiyo kashaonyesha udhaifu.
Angalia,
inaonekana katika body punches ambazo alitupa Mwakinyo katika raundi mbili zilizopita zimemdhuru kidogo Kayembe, na unamuona anachukua tahadhari sana sasa hivi, na ukiangalia mikono yake inakinga sana upande wa mbavu zile, kwa sababu unapomuona bondia anaanza kulalamika low blow wakati sio low blow, ujue kwamba maumivu yamemzidi.
na Hassan ameonya lile, ameona na nadhani amegundua ile ngumi zimeanza kumchosha, lakini ile low blow imemchosha. Sasa hajui azibe usoni au azibe chini, lakini bado ana ujanja huyu bondia kutoka Kongo. Angalia Hassan akiwa anatafuta na ile mikono inakataa kufunga ya huyu bondia kutoka Kongo, na Hassan ameona kile, lakini hatakiwi kwenda kwa tamaa zaidi, anatakiwa amsome jinsi alivyo. Na Mfaume
Kuna kitu nimekiona, Kayembe ni bondia mjanja sana. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo awe na tahadhari, awe na tahadhari kwa sababu kuna ngumi pale kaepisha na kapiga ngumi, na maana kama ingenasa kwa Mwakinyo ingemletea madhara. Kwa hiyo hata kama anavomsha yani tahadhari muhimu.
Naona uzalendo unamshinda sasa. Anaomba ingekuwa yeye mle ndani.
Anatamani aende kwenye kona kwenda
Kama
Yani akiwa yani kumshambulia amshambulie, lakini kwamba asiruhusu akafyatua ngumi kwa sababu hizi ni ngumi.
kumsupport Mwakinyo, tukuruhusu uende kwenye kona ukatoe ushauri sasa, maana yake umekiona.
Mimi namwambia unapoenda kumshambulia kuwa na tahadhari.
Usiruhusu kuwa open, anaweza akakupiga kidevu ikawa matatizo. Kwa hiyo unapomshambulia kuwa na tahadhari, kwa sababu anaweza akafyatua ngumi ikaja ikaleta matatizo.
Lakini katika hapa nilichogundua, angalia alichokuwa anafanya mjanja wa kubana zile mbavu, lakini kuna sehemu Hassan aliona, alipiga combination ya tumbo akafunguka, mikono yote ikafunguka na akaweza kupata nafasi anavyochomoa hiyo.
Umeona hii asijiamini sasa, kama ingeshuka kidogo ile ingeweza kuleta matatizo
Kayembe ni mjanja sana kusema ukweli, alafu mitego yake ni ya hatari kweli kweli.
sana sana.
Nadhani hadi sasa hivi naweza nikasema pengine timing ya Kayembe sio nzuri, lakini angekuwa na timing bora au footwork nzuri, zile counter zingeweza kumdhuru Mwakinyo kusema ukweli.
Footwork.
Kwa hiyo awe makini hata anapokuwa anampeleka kwenye kona amemzidi, anapotupa zile combination awe makini sana.
Kwa hiyo
Sizia
kwa sababu huyu bondia ageuki right wala left. Yeye anasimama anakuja, akirudi karudi kidogo.
anakuja kama faru.
Kwa hiyo Mwakinyo anatakiwa hadi kulia kushoto.
Amchezesha pande zote mbili.
Ndio.
Naam, tunaangalia raundi ya 7 tukiwa bakiza raundi 5. Ngumi imetua vizuri kabisa. Hassan Mwakinyo anaangalia, anawafurahisha mashabiki, lakini bado Kayembe Tshibangu akiwa anafanya ujanja ujanja. Sasa sijui kama pumzi zimeanza kukata, zile ngumi za tumbo zimeanza kuonyesha kile anachokifanya, na Tshibangu Kayembe zile lock zinakataa, lock zake zinagoma, na Mwakinyo amegundua kwamba anaweza akapitisha ngumi pale. Lock kaziondoa mara mbili. Tshibangu inabidi refari naye awe na uangalifu wa hali ya juu, kwa sababu nimeona kuna ngumi zinapigwa nyuma ya kichwa na Mwakinyo amekuwa ameinama pale mara mbili. Tshibangu kataka kutumia advantage hiyo, lakini bado Mwakinyo anaonekana kutaka kukifanya. Sikiliza mashabiki ndani ya mkumbi wa Mlimani City wakiimba Mwakinyo, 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 Mwakinyo. Bila shaka hii ni morali ya hali ya juu ambayo Mwakinyo anaipata, huku Tshibangu Kayembe akiwa anapata sindano ndogo ndogo. Sijui kama ni kushoto inauma.
Ningependa sana kumsifu Kayembe kwa sababu ya taya lake. Taya lake limekaa vizuri kwa sababu kuna combinations zimeingia kama ni taya la kawaida kawaida tu hivyo, lazima utakaa chini. Ama unasemaje?
Ni kweli bondia mvumilivu na ni mjanja.
Nimeona kidogo akutane na kidevu, lakini Mwakinyo alikuwa hajajua kwamba huyu atakuja kwa spidi ya namna ile, kwa sababu kaja mzima mzima, kaifata mwenyewe ngumi. Matumaini yapo, matumaini yanaonekana kwa Hassan, na ameweza kusoma kile ambacho anataka kukifanya, na sasa hivi namuona Tshibangu hataki Hassan asogee karibu kwa sababu tayari kuna ngumi zinapita.
Na kingine kwamba huyu bondia ni mjanja, ana akili, kwa hiyo Mwakinyo asimforce KO. Madhara ya kumforce mtu KO inaweza ikaleta matatizo, kwa sababu unapomforce mtu KO utakuja kukatikiwa na upepo, pumzi, inaweza ikaleta matatizo. Kwa hiyo asimforce sana KO.
Vile vile awe makini tu. Napenda jab inavyotoka. Toa nafasi kidogo Kayembe anaporudi nyuma na kumkaribisha ili wawe karibu, atumie jab, aondoke na kumzungusha kama ulivyosema, angle to angle, left to right.
Yeah. Yeah.
Itakuwa ni bora zaidi kwa sababu movement ya Kayembe sio nzuri kabisa. Footwork,
Ana footwork kabisa kwa hiyo.
ukilinganisha na Mwakinyo hana footwork kabisa.
Na anaonekana ujanja anautumia, lakini Hassan kuna kitu kakigundua hasa katika zile lock, nasema za vipepsi zile pale chini zinafunguka, na nimeona Hassan sasa akagundua kwamba akiingia akija karibu yake basi yeye anapitisha pale pale ambapo kuna hizo lock, na unaweza kuona round imekamilika.
Kuna kitu ambacho nimegundua, Mfaume, sijui kama umegundua kwamba Kayembe anasubiri zile counter punching, na ile left hook anaitegemea sana, lakini kama angekuwa mwepesi angekuwa amempa shida sana Mwakinyo, isipokuwa hizi left hook za kwake zinakuja kama telegram watu wanavyosema unaiona kuanzia jana.
Naam. Anavizia. Ni kweli.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa Mwakinyo kukwepa.
Kufendi, ukifendi tu inakuwa inapita ya.
Angefend inapita inchi moja hivi inapita, alafu pumzi zinakuwa zinapotea kwa Kayembe.
Raundi ya 8 nimeona Kayembe, ukiangalia katika raundi ya kwanza mpaka ilipofika raundi ya 5 alikuwa anainuka haraka sana, lakini naona sasa kama miguu inapungua nguvu, ana take time, hataki kuwahi mpaka seconds zote watoke ndo anainuka. Na kama unakumbuka kwamba karibia raundi zote
Alikuwa anawahi.
alikuwa anawahi, na naona taratibu Kama anarudi nyuma, na nadhani kuanzia sasa atakuwa anataka tu raundi inavyoanza asukume ngumi ili kupunguza maumivu.
Yeah.
Sikiliza Watanzania wakiimba, mimi nakaa kimya, sikia maneno hayo. Mwakinyo, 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 Mwakinyo. Moto kweli kweli, moto kweli kweli, Mwakinyo, Mwakinyo akiwa amewabeba Tanzania.
Hii ndio round ambayo Mwakinyo anatakiwa atulie na awe makini sana, atafute combination zake vizuri. Napenda anavyofanya sasa hivi. Ingia, tupa combination, ondoka, rudi kwenye jab, tumia footwork na usimwache kukaribie, nikimaanisha Kayembe kumkaribia Mwakinyo.
Naam, ukumbi wote umeinuka. Mimi nimeinuka na mimi nasema ole, ole, ole. Mwakinyo sasa anakwenda. Mwakinyo anasogeza. Bila shaka mlioko nyumbani mnataka muone kile ambacho mmekitamani, na bado Tshibangu anaonyesha kuwa na ujanja, ingawa ngumi zake sasa zinaonekana kutoka mbali zaidi. Na bondia akianza kubadilika kurusha ngumi hivi manake nini, Mfaume?
Anakuwa anaanza kuonyesha dalili. Tunaona kama hapo ame step back Mwakinyo wewe amepitiliza.
Dalili za uchovu.
Kwa hiyo ni dalili moja hapo ambayo ya kumpa advantage Mwakinyo kuweza kufanya vizuri.
Naam, ndani ya ukumbi wa Mlimani City, angalia jinsi pambano linavyoendelea, dakika moja na sekunde kadhaa kukiwa kuna kubadilishana. Naam, kila aina ya wimbo ukitoka huku wanaimba hawa, ni amsha amsha ya aina yake, amsha amsha ya hali ya juu. Na hiki ndio kile ambacho Watanzania walikuwa wanakingoja. Kama ni ngumi, kama ni kuhesabu, mpaka sasa hivi Hassan Mwakinyo amehesabu ngumi nyingi sana akizitupa katika uso wa Kayembe Tshibangu.
Ni kweli, kweli kabisa, kweli kabisa. Nilivyokuwa nakwambia hapo awali, Pato, ni kwamba hizi ngumi za especially left hook ya Kayembe inapotoka inaonekana mapema sana inapokuja. Unakiona kabisa kifua kinatikisika, na maboksa ni watu ambao huwa wanacheza na sekunde tu, anakuona anaotea kabisa kabla hata hujatupa, anajua huu anatupa, body language ya kwako inaonesha.
Kabisa.
Kwa hiyo kama Mwakinyo akitulia tu ataziona zile nafasi clear kabisa na atazipata na atazitumia na naweza kamaliza mchezo kwa knockout. Atulie tu.
Imeingia nzuri hiyo kule tena, imeingia tena, imeingia vizuri. Uoga unaonekana katika sura ya Tshibangu Kayembe. Ni kama ngumi imemshtua hivi, ni kama zimemshitua, lakini bado ana ujanja. Round imekwisha ile. Listen to the crowd of Tanzanians. Hassan Mwakinyo analeta ile furaha. Angalia kile ambacho kijitokeza, aliingia chini lakini Mwakinyo akachomoka, akasogea tena kutaka kutupa ngumi, lakini Mwakinyo akakinga, akapeleka ngumi ikatua kwenye sura yake, lakini bado inarudi. Unaiona ilivyokwenda, angalia ile left hook ilivyokwenda, na nadhani kwamba kungekuwa kuna combination
Amepiga left uppercut nzuri sana Mwakinyo.
ndio.
Naona kidevu mpaka kimeinuka Kayembe.
Hebu rudia.
Kapiga left uppercut, left uppercut nzuri. Kayembe kaitika.
Ni hali ambayo inaendelea hapa. Kilitaka kunuka kwenye ulingo, kilitaka kunuka hapa kwa sababu mzuka ulikuwa umekuwa mwingi, kengele haikusikika, mabondia wakawa wanaendelea kutupiana mkono, lakini bila shaka sheria zipo kama kawaida, na nasema kweli mwanadada Upendo Njau anaonekana kulimudu pambano hili, nadhani kwa sababu ya skills zake za kickboxing ndio maana haogopi mtu.
Ni referee na judge ambaye ana uzoefu wa hali ya juu. Ameshawahi kuwa boxer na ameshafanya kickboxing, kwa hiyo hamna kitu kigeni hapa. Ndio ni Mwakinyo, ndio ni international fight, lakini nadhani ametulia vizuri na mpambano ameumudu Upendo kama referee. So far so good.
Naam, kuna hali bado haijakaa vizuri pale, alisahau kuchukua zile amepeleka kwa chief judge zile scorecard. Na tunakwenda round ya 9. Hassan Mwakinyo kutoka Tanzania akipeperusha bendera vema na ameona kile ambacho anatakiwa kufanya.
Naweza kuona ile hamu aliyokuwa nayo, nini ambacho anakitaka, na bado nadhani Kayembe sasa hataki Mwakinyo amsogelee karibu, kwa sababu kuna ngumi ambazo Mwakinyo ameziona anazipitisha katikati ya mikono yake.
Sababu kubwa ya Kayembe sasa hivi kuogopa Mwakinyo asimsogelee ni kwamba Mwakinyo ameanza kushoot kitu kinachoitwa uppercut. Na uppercut, muulize Mfaume atakwambia ni ngumi ambayo ikikupata vizuri inauma sana.
Na ina madhara makubwa sana. Yaani ikupate popote hapa kati, kwa sababu unatoa chini unapeleka juu. Ni ngumi mbaya sana.
Ni ngumi ambayo imemsumbua Kayembe na ameshindwa kabisa kudeal nayo kwa sasa hivi. Ndio kwa sababu namuona anauoga tena ule wa kumsogelea Mwakinyo, kwa sababu Mwakinyo ameonaje, anapomsogelea Kayembe anakwenda kwenye mbavu au kwenye tumbo, alafu akikinga Kayembe akiweka guard anashuka juu, anailazimisha ile uppercut inapita katikati ya zile ngumi.
Hassan Mwakinyo kwa kweli anakwenda na anatumia home court advantage, akitumia mashabiki, akitumia kile ambacho ameambiwa mbele ya umati huu wa Watanzania ambao wamepata nafasi ya kuwepo Dar es Salaam katika pambano hili dhidi ya Tshibangu Kayembe, kuwania mkanda ambao ulikuwa hauna wenyewe, Super Welter, ndani ya raundi 12, uzito wa kilo 76, kilo 76.
Ningependa kuona mkono wa kushoto wa Mwakinyo ukirudi juu anapojab, kwa sababu Kayembe bado ana nguvu katika mkono wake wa kushoto, kwa hiyo left hook bado inaweza kuwa ina madhara.
Naona Kayembe ameanza kukubali. Ameanza kukubali na hata mashambulizi anayofanya yamekuwa tofauti na mwanzo.
Na ukiangalia katika stance yake kwenye miguu, wewe kama bondia hapa unaona nini kipo kwa Kayembe?
Hapo ni Mwakinyo amchangamkie tu, kwa sababu tayari Kayembe anasimama, anasikilizia ngumi, anasikilizia maumivu. Kwa hiyo ni kitendo cha kuchangamkiwa na kupiga punch kali target.
Ni wazi kwamba Kayembe kaumia. Sasa siwezi kujua ni sehemu gani, inawezekana ni katika sehemu za mbavu au tumbo pale.
Yeah.
Lakini bado ana nguvu, bado yuko makini, bado yuko alert. Kwa hiyo Mwakinyo awe makini, tahadhari asitupe hewani kule. Agundue kwamba huyu bado ni bondia ambaye ana hatari hadi raundi ya 12 anaweza akafanya chochote. Kama unavyomuona sasa hivi amepata ule kama upepo wa pili, pumzi ya pili, sijui mnahitaje katika utaalam, amepata kama pumzi ya pili sasa hivi na confidence inaanza kurudi.
Ni kweli. Yeah.
Pengine yale maumivu kwenye tumbo yamepungua kidogo, au kama ni maumivu kwenye taya au kwenye kichwa yamepungua kidogo, ama ameyazoea, ameanza
Yeah.
Yaani Kayembe sio bondia wa kumbeza.
kuyamudu yale maumivu pengine.
Yaani bodi yake na kwa jinsi anavyocheza sio bondia wa kumbeza.
Kweli kabisa.
Anaonekana amejiandaa kwa sababu anajua anakutana na bondia mwenye rekodi nzuri. Kwa hiyo kikubwa kwamba anachokitaka yeye amalize.
Nimeona tena pale upande wa kulia aliuacha wazi. Kila akipiga upande wa kulia kunakuwa kuna madhara yanaonekana kwake. Akipiga upande wa kulia anaachia.
Anafinya kabisa. Kwa hiyo ni sehemu ya kuirudia, lakini asisahau, kwa sababu anaweza akawa anaisikilizia, lakini kumbe akajua kabisa huyu kashajua sehemu fulani na madhaifu, akawa naye hapo akapata advantage ya kuitumia Kayembe. Kwa hata kama atampiga awe makini.
Yeah.
Kwa hiyo pale pale kwenye maumivu anaweza akatega mtego pale na
Yeah, kwa sababu ninachokiona katika mafanikio ambayo alikuwa anapata Mwakinyo kumpata kwenye uso ni kila akipagusa upande wa mbavu ya kulia kuna mikono inafunguka, na bila shaka kona yake itakuwa imefanya kazi. Sisi yetu ni macho tukimshangilia na kumuunga mkono, kumwombea kwa Mungu ili aweze kutimiza kile ambacho Watanzania wanakitaka. Na bila shaka unaweza ukasema kwamba ngumi imewahi kutupa sifa kubwa sana, japo Wakongo nao wamekuwa na sifa katika ngumi, lakini haijalishi, hapa ni nyumbani. Hii inaitwa ni home court advantage, na hatoki mtu hapa.
Huyu Kayembe kwanza nimsifie.
Ndio
Ana gadi nzuri. Ana gadi nzuri na ndio hicho kilichoweza kumsukuma mpaka kufika katika hii raundi ya 10. Kwa sababu amekutana na punch nyingi, lakini kwamba akishapigwa punch anaficha kidevu, anakuwa katika tahadhari ya kujilinda. Kwa hiyo ni bondia mzuri.
Kweli kabisa. Hata mimi nimegundua na guard nzuri sana. Ile guard inajulikana kama Peekaboo kwa wenzetu kule nje ambako imetoka Philadelphia.
Ndio.
Watu kama kina Joe Frazier walikuwa wanaitumia sana.
Joe Frazier.
Guard yake ilikuwa juu kila wakati.
Raundi ya kwanza hadi ya mwisho, na kichwa kinasogea kulia na kushoto. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kumpiga na alikuwa ni bondia mfupi. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kuifanyia timing jabbing kama
Sasa hapa huyu bondia kuna ngumi ameiachia right, lakini haikuwa na madhara. Kwa hiyo ameona kumbe inawezekana. Kwa hiyo Mwakinyo amstopishe ili aendelee kumpiga yeye.
Arudi kwenye jab Mwakinyo. Mwakinyo inabidi arudi.
Kama raundi ya 9 na ya 8.
Yes, arudi kwenye jab.
Na
Amweke mbali, arudi kwenye jab.
Watanzania wameendelea tena wakiendelea kushabikia left hook hiyo Mwakinyo kaipiga vizuri na inaonekana Kayembe sasa ameamua kwenda tu liwalo na liwe kwa sababu anaona ngumi nyingi zimeingia katika uso, lakini imeonekana ngumi moja iliingia vizuri sana na yeye akarudi mara mbili, lakini na gadi ya Mwakinyo ikawa iko sawa sawa, na kama isingekuwa gadi ile basi tungeweza kuhesabu kitu kingine.
Kabisa. Kabisa, huyu bondia ni mjanja sana. Anajua kurudisha pumzi, anajua kurudisha pumzi. Amekutana na punch pale, lakini ameweza kurelax na amerudi katika hali yake.
Na katika hali ya kawaida ngumi kama ile ukiwa wewe unaachia ngumi na ngumi inaingia kwenye tumbo unakuwaje? Unaona Mfaume anavyoshtuka mpaka anasema hey, hey, nini Mfaume?
Alikuwa anakaa Mkongo, angeunga pale Mwakinyo
Kusema kweli Kayembe ni bondia ambaye ni jasiri sana kwanza.
sana. Na ni mvumilivu.
Ana taya zuri, mvumilivu, na pia vile vile ana akili nyingi sana. Na pia ni ngumu sana kuamini kwamba amecheza mapambano mangapi eti? Nane. Nane tu professional. Ni ngumu, anaonekana ana uzoefu mwingi sana katika ulingo.
Amepigana kwenye amateur.
Hiyo inatokana na nini? Ni amateur.
Amateur amepigana.
Amecheza mapambano mengi atakuwa kwenye amateur na kwenye pro kama tulivyoona hajapoteza. Kwa hiyo sio bondia kubeza, ni bondia mzuri na tunaona hapa kazi yake. Kwa hiyo kaja Tanzania kaja kufanya kazi, lakini kwamba hata kama akimaliza
Umeona tena upande wa kulia kaguswa alivyoinama.
yeah.
Upande wa kushoto ana matatizo, lakini imeonekana upande wa kulia kaguswa tena kainama.
Safi. Ni nzuri hata kama anavuka ile raundi ya 10 amevuka, lakini kwamba kila raundi tumechukua.
Angalia hii hapa Mfaume, alafu uniambie nini ambacho umekiona na umekisoma iwapo round inayokuja Mwakinyo anatakiwa akifanye katika maeneo. Hii ndio ngumi niliyozungumzia, lakini haikuwa na nguvu nyingi kubwa.
Haikuwa na madhara.
Lakini na hii akapigwa yeye left hook.
Yeah.
Bado mpaka sasa hivi kwenye scorecard yangu mimi Mwakinyo bado yuko juu.
Amescore raundi zote, raundi nyingi amechukua. Yaani katika raundi hizi 10 mimi naweza nikampa Kayembe 3 au 2, lakini raundi nyingine zote Mwakinyo amescore.
Kama umenotice kidogo, ni mimi scorecard ya kwangu naificha hadi dakika ya mwisho. Nisingependa kuionyesha scorecard ya kwangu. Nitawaonyesha baada ya mpambano.
Uwemaji ule pale na kanyanyuliwa safari, hajanyanyuka.
Wale wa Kongo wanamlisha sana sumu ule Mkongo. Bwana hapa piga ua maliza. Kwa hiyo ndio maana kila raundi inapoanza anakuwa kwa mimi nimekuja hapa, nimekuja kupigana. Kwa hiyo anaamini akimaliza tu kuna point atazipata.
Kwa kweli ni bondia ambaye sio ambavyo watu waliweza kumbeza kudhani kwamba labda Hassan atakuwa amepewa bondia mwepesi mwepesi tu, lakini unaona kazi ambayo anaifanya, lakini jinsi gani na Hassan amepaona sasa kule kulia, naona amepeleka ngumi zaidi ya mbili kwenye eneo lile na amepeleka ngumi lakini Hassan ameweza kuwa stable. Niliona hii ngumi ambayo haikuwa nzuri kidogo, Hassan ameweza kuisoma akaipumulia na kurudi pale pale. Hizi ni ngumi anapumua juu kwa juu, lakini bado mwanamama Pendo Njau anaambia hapana, hapa tunataka mwachiane maeneo, ngumi tuzione. Hatutaki kuona kwamba mnaenda mnakumbatiana, watu wametoa mzigo wao, watu wametoa pesa, Watanzania zaidi ya milioni 20 huko wanaangalia ngumi hizi sehemu mbalimbali. Na bila shaka kile alichokiongea Mfaume, angalia jinsi gani Kayembe Tshibangu anavyojaribu kwenda kuhakikisha kwamba anasukuma na yeye ngumi katika raundi, lakini Mwakinyo amekuwa na umakini wa hali ya juu akifanya kile sasa, akikimbia huku na huku, na hii kwa jinsi moja inamchosha mpinzani wake.
Inamchosha kwa sababu Unapomfukuza mpinzani wako kwa nia ya kuland combination, alafu ana footwork nzuri, ana jab nzuri, inakuchosha na pia vile vile inakuvunja moyo. Kwa hiyo Mwakinyo, mimi ningependa katika raundi hizi mbili za mwisho, hii nusu tayari, arudi kwenye jab, kwa sababu yuko mbele sana katika point, kwa maoni yangu, lakini mtazamo wangu.
Ndio.
Kwa hiyo rudi kwenye jab, mwache aangaike, Kayembe aangaike kumtafuta Mwakinyo, kwa sababu Kayembe ndio anayehitaji knockout sasa hivi. Mwakinyo hahitaji knockout kushinda.
Na unaweza ukaangalia katika uhalisia ambao unazungumza Jimmy Kabwe hapa pamoja na Mfaume. Mfaume ni kwamba Mwakinyo anaenda na hesabu, lakini anatakiwa awe mjanja kuto kumfuata, amchoshe, aende pande mbili, asogee, afanye ngumi hiyo imekubali vizuri kabisa, lakini atumie ujanja na anapiga Mwakinyo, anapeleka nyingine, peleka nyingine, anapeleka nyingine tena, nyingine tena, nyingine, anapeleka Mwakinyo, anapeleka nyingine tena Mwakinyo, anapeleka nyingine, nyingine, anapeleka Mwakinyo, anapeleka nyingine, nyingine tena, anapeleka nyingine, anapeleka ehe, ehe, tena nyingine.
Asijisahau Mwakinyo.
Mwakinyo kaondoka pale, lakini kama ni ile inayoitwa Wakongo wanatumia ile kitu sijui inaitwa putulu, inaweza kaka iweka kwenye uso wake huu Mkongo kaweka, kwa sababu hivi inawezekana ngumi zote zile anaendelea kubaki pale akipumua. Nimeona ngumi na combination nyingi sana.
Kusema kweli sifa zimwendee Kayembe kusema kweli. Kwa sababu gani?
Ni bondia mvumilivu ya.
Nimesema ana taya gumu sana, ni jasiri. Kusema kweli, kuna hizi ni ngumi ambazo zinaweza zikamdondosha bondia yote. Alafu kizingatia hii ni raundi ya 11.
Kabisa.
Hebu angalia
Kwa hiyo ni jasiri, ana taya gumu sana, ana nia ya kushinda. Na wasiwasi wangu ni kwamba Mwakinyo akijisahau,
angalia zile ngumi, angalia kwa sababu zilipigwa na nyingine zilizokwenda hapo, lakini
mtu bondia anapochukua ngumi kama zile na bado anakuja, ujue kwamba na yeye akipata nafasi ya kukumaliza atakumaliza.
huyu ni mtu
Yaani hawa masekani kama wangekuwa wananisikia, amzunguke, yani hata step moja amzunguke.
Acheze sasa hivi, acheze na jab. Hana sababu ya kumsogelea tena Kayembe, kwa sababu Kayembe amedhihirisha kabisa wazi kwamba inapokuja kwenye inside fighting ni mgumu, taya lake gumu, ngumi anaweza akazichukua zaidi ya Mwakinyo anavyoweza kuzichukua za kwake. Kwa hiyo Mwakinyo katika raundi hii akae mbali na yeye, cheza na jab, tumia ulingo, alafu relax, asitafute knockout,
Kabisa. Kwa sababu amejaribu kumforce knockout imeshindikana. Kwa hiyo raundi ya mwisho na isitoshe raundi nyingi amechukua Mwakinyo, kwa hiyo hiyo asitake kumforce.
asiforce, relax, arudi kwenye jab.
Relax kwa sababu tayari bondia kaja kumaliza.
Nafasi ya knockout ikitokea basi ataichukua, lakini asiwe na papara ya knockout sasa hivi, kwa sababu hana sababu ya knockout.
Kabisa.
na guard zake naona Mwakinyo zimekaa vizuri, asitoke katika guard zake kama mnavyosema, na nadhani Watanzania watakubali. Watu wanaangalia kwamba fight aliyoona dhidi ya Tina Mpei ni kitu kingine kabisa. Hassan Mwakinyo anaonyesha nini ambacho anakifanya, lakini anatakiwa awe na umakini wa hali ya juu, na upande ule wa kulia unaonekana kabisa bondia huyu hataki aguswe, kwa sababu tunaweza tukaona yale ya Tony Rashid.
Sana. Mimi kwa upande wangu naona hii anavyocheza Mwakinyo si sahihi, kwa sababu raundi zote Mwakinyo nyingi amescore, ilikuwa na haja raundi ya mwisho kucheza hii open, inaweza katokea bahati mbaya, kwa sababu kashachukua acheze tu kwa kumaliza, kwa sababu bondia kaja kumaliza. Kama kamkosa ya kwanza mpaka 11 hawezi kumpata raundi ya mwisho, sababu akili yake na psychology Kayembe kaja kwa ajili ya kumaliza.
Na kama kawaida yenu mkiendaga ugenini huwa mnasema lazima mpate ushindi kwa kitu kinginecho, na kiushindi ni knockout tu, haiwezekani kitu kingine.
Kabisa, ila kwa huyu bondia kwa sababu ni ana muda kidogo hajacheza fight na Mwakinyo yupo na rekodi nzuri, kwa hiyo anaamini akimaliza naye tu yule mkongo lazima atapanda.
Huyu Mkongo ametoka kucheza pambano miezi miwili alikuwa na pambano, kwa hiyo sivyo kama Watanzania walivyokuwa wakijua kwamba aonekane kwenye box work sijui na vitu gani tayari. Na jana alithibitisha kocha wake fight yake haikuingizwa, lakini alikuwa katika pambano, na ndio maana unavyoona uvumilivu ni wa mtu ambaye alikuwa na pambano karibuni.
Fight yake haikuingizwa sio? Okay. Sasa. Ya, sasa.
Hauwezi ukawa na uvumilivu hivi, bila shaka unalijua.
Ana conditioning nzuri sana.
Sasa.
Mtu ambaye ana conditioning nzuri hangekuwepo raundi hii kusema kweli. Combination nyingi nzuri sana za Mwakinyo.
Ni bondia mzuri.
Na nadhani kama Kayembe akipata pengine kona nyingine ama watu ambao wenye experience zaidi, Watampa zile vitu vinaitwa zile trick of the trade, watamuongezea maarifa zaidi katika ulingo. Nadhani hapo walipofika na pale walipomfikisha, nadhani ndio mwisho wao.
Kabisa.
Maoni yangu, lakini maoni yangu, maoni yangu, maoni yangu, maoni yangu.
Ni maoni yako na scorecard yako naiona. Bahati mbaya hujaifunika scorecard, nimeiona. Kwa hiyo nimeona nini ambacho kinaendelea. Hujapishana na mimi, hujapishana na Mfaume. Unamwona stability yake anachofanya na yeye pia vile vile sasa hivi.
Yaani huyu bondia ni mzuri, anafanya vitendo vyote vya kuonekana yeye ni mzuri. Anafendi, anapisha, anabobi, anajibu mashambulizi. Kwa hiyo ni bondia mzuri.
Hebu sikiliza nini kinachoimbwa huko ndani. Sikiliza ni nini?
Yuko nyumbani Mwakinyo, kwa hiyo kelele na nderemo, vifijo kama hivi tunavitegemea. Lakini hongera zimwendee Kayembe, kwa kweli amefanya hili likawa ni pambano la kusisimua.
Mvumilivu. Kapokea target nyingi lakini ni mvumilivu.
Na ameamua, ameona kwamba bora imalizike. Naam, imemalizika. Hii inaitwa kipigo cha COVID. Kama corona ilivyoondoka Tanzania, basi corona imeondoka hapa katika uwanja wa Mlimani City. Hassan Mwakinyo ametenda haki kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho. Nakwambia tena Mfaume, nakwambia Jimmy, hiki ni kipigo cha corona. Kama rais wa Tanzania alivyosema corona imeondoka, basi ndio hii corona imeondoka, na nina uhakika scorecard yangu mimi inanionyesha kabisa huu mkanda wa WBF Super Welter umebaki nyumbani. Hassan Mwakinyo katenda haki kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Kabisa.
Jimmy,
Kabisa.
Raundi zote nimeona kama Mwakinyo amefanya vya kutosha kushinda hizi round, isipokuwa raundi ya tatu kidogo ilikuwa si utata, lakini sikuwa na uhakika kama Mwakinyo raundi ya tatu ameichukua, kwa hiyo mimi nikaitoa draw.
niambie Mfaume,
Game nzuri, ni burudani na mchezo mzuri, ameonyesha upinzani Kayembe. Kwa hiyo nampongeza Mwakinyo kwa maandalizi mazuri na vile vile ujue usimsifu, yani usisifu na mbio.
Sifa anayekukimbiza.
Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri kwa wote wawili.
Anayekukimbiza pia
Kuna mengi yalizungumzwa katika maono ya Tinampei pale, lakini leo kuna vitu vingi vinaonekana kwa Mwakinyo vimebadilika. Anaweza, amepiga ngumi, ameshambulia mwanzo mwisho, ameonekana kuwa na umakini mkubwa katika kile anachokifanya.
Vitu vingi vilivyoongeleka kwenye game ya Mwakinyo na Tinampei, Mwakinyo alikuwa anamkimbia sana. Lakini hii amecheza ngumi, akukimbia kama alivyokimbia kama kwa Tinampei. Kwa hiyo Tanzania hata wasiojua ngumi wana 100% kabisa kama Mwakinyo ubingwa umebaki Tanzania tena kihalali kiake, tofauti na ile ya Tinampei kama watu wanavyozungumzia. Kwa hiyo hii amepigana kweli na ameonyesha mchezo mzuri.
Nilikuambia Jimmy unikumbushe, ukutaka kunikumbusha Jimmy, nikumbushe hivi Mfaume,
na nakukumbusha,
Naam.
ngumi kama hizi niliziona wakati ule kwenye ile pambano la Mwakyembe. Hizi ngumi hizi zinavyopigwa hivi katika sura hivi, asubuhi ukiamka unakuwaje?
Unayasikia maumivu kwa sababu mchezo wenyewe ni mchezo wa kupigana. Umeona hizi gloves zimewekwa tu kwa ajili ya kupoza tu makali, lakini watu wanapasuka, watu wanachanika, watu wanameza mpaka meno matatu manne. Kwa hiyo maumivu, ukiamka asubuhi kama umepigika kama hivi, kama huyo mkongo, lazima kesho asikie maumivu.
huu si mchezo, si golf rafiki yangu.
Kuna msanii mmoja alisema mchezo kabla ya kuanza kutumia pesa unaanza kwanza kwenda kujitibia hospitali.
Azam TV kwa mara nyingine tena inafanya kile ambacho kimekuwa kikingojea katika mapinduzi ya michezo hapa nchini Tanzania. Angalia Watanzania walioko katika ukumbi, lakini Watanzania walioko nyumbani, social media zimechafuka. Hassan Mwakinyo akitoa kipigo cha COVID-19, corona ondoka, usirudi tena corona, toka toka toka. Na unaweza kuona ni jinsi gani ameweza kurudisha furaha. Namuona Mfaume anaendelea kufurahia na hii bendera imepeperuka.
Kabisa. Kabisa. Vizuri kabisa, kwa sababu ushindi wake ndio ushindi wetu sisi wote. Ina maana kama angefanya vibaya tungeonekana sisi tumepigwa na wacheza bolingo.
Kwa hiyo hapo naambia bwana, Kongo yenu bolingo, ngumi tuachieni Tanzania.
Yeah. Sasa je.
Angalia jinsi alivyokuwa anashambulia. Kwa kweli round zote Mwakinyo ameweza kupigana vizuri na gadi ilikuwa haitoki, akihakikisha. Angalia huyu ni Jackson Lupanda, lazima ni HD huyu Mnyamwezi akiweza kutuonyesha zile slomo, na na uhakika tutaona slomo nyingi zaidi hapa kwa sababu kuna maeneo mengine watu hawajaona, lakini angalia kulia alivyokuwa akipigwa, anavyofungua kila akiguswa upande wa kulia lazima afungue. Kwa hiyo tumeweza kuona kwa undani, hamna ubishi.
Hamna kitu ambacho kabisa. Hebu tumsikize MC sasa hivi, alafu turudi hapa kuweza kumalizia, kwani kuna pambano la kirafiki kati yangu na Mfaume.
We want to have the referee and the boxers plus the two assistants. We have the official results. Please make room for the boxers before we announce. Okay, only the ones who are allowed to be in the ring, please remain. Others can wait a bit on the side. Okay, this is the judges' decisions after scoring the points. Judge number 1, Anthony Ruta, scored 116 to 112. Judge Abdallah Neneko scored 119 to 109. Judge Sasquem Tulia scored 119 to 109. And the new WBF champion is Hassan Mwakinyo.
Yes, pambano limekamilika namna hiyo na Hassan Mwakinyo akitangazwa kuwa bingwa mpya wa Intercontinental, bingwa wa mabara. Sikilizeni kidogo, sikilizeni kidogo. Hassan Mwakinyo, tuambie, sina shaka leo hii wewe mwenyewe binafsi unafurahia ushindi wako, wewe mwenyewe binafsi umeridhika na kiwango chako.
Binafsi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kutukutanisha hapa. Nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiongozi wake Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuweka misingi mizuri katika michezo. Lakini pia nishukuru Baraza la Michezo BMT na TFF kwa support kwa michezo. Nashukuru pia Azam kwa kutupa udhamini huu ambao unaweza kufanya kutoka mabingwa wapya kila siku. Lakini pia nilikuwa naomba Azam pamoja na sponsor wengine watengeneze event kubwa kama hii ambayo itafanya na sisi mabondia tuweze kupewa tuzo kama mtu aliwahi kufanya vizuri mwaka 2009, mwaka 2005, ili kila mtu aione thamani na ubora wa mchezo wake. Lakini pia nishukuru washabiki zangu wote ambao wametoka kusafiri kutoka Tanga na mikoa mingine kufika hapa kuja kunisupport. Sina cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa kila mmoja kwa uhitaji wake. Lakini pia nawashukuru ndugu zangu wa Tanga ambao hawajalala macho mpaka sasa hivi, wako kwenye vibanda vya mipira wananiangalia, pamoja na watu wote na familia yangu pamoja na mama yangu kipenzi. Nashukuru sana, sina cha kusema, lakini Mwenyezi Mungu.
Pambano Mwakinyo lilikuwa gumu kiasi gani? Mpinzani wako alitumia muda mwingi kujilinda.
Binafsi kwa mimi nilivyotrainiwa na kocha Hamis Mwakinyo pamoja na kocha Moma, ningecheza mchezo wangu ambao watu wamenizoea nao, ningeweza kushinda knockout, lakini ingekuwa haina ladha. Na last time watu walibeza sana ushindi wangu, ni kwa sababu nilipigana, sikufanya boxing. Lakini leo niliamua kuonyesha boxing kwamba naweza kucheza boxing, lakini naweza kupigana pia. Kwa hiyo hii itakuwa imeonyesha Watanzania wale wapenda michezo kwamba Mwakinyo anaweza kupigana na anaweza kucheza michezo yote naiweza, isipokuwa sikuwahi kufikiria kucheza boxing, lakini kwa sababu boxing inapanda thamani, Na boxing inapanda thamani Tanzania kwa sababu yangu. Kwa hiyo natumia nafasi hii tena kuonyesha ubora ambao utavutia sponsor na kuweza kunyanyua vipaji vingine, lakini pia nawatakia kila laheri ndugu yangu Twaha Kiduku na Dullah Mbabe katika pambano lao tarehe 28.
Asante sana. Bana, huyo ni Hassan Mwakinyo, bingwa mpya wa mabara Intercontinental WBF, akimtandika Tshibangu Kayembe kwa pointi za majaji. Na muda huu tushuhudie basi shamra shamra za mwisho kabisa za kukabidhiwa mkanda wa Intercontinental kwa Hassan Mwakinyo.
Tunaweza tukaona kile kinachoendelea, Ahmed Ali akifanya mahojiano na Hassan Mwakinyo, lakini sasa ni muda wa kusikia kinachotoka pale wakati wa kukabidhiwa mkanda huu wa WBF Super Welter kwa bondia Hassan Mwakinyo. Lakini unasema kwamba tuone ule mkanda, akikabidhiwa ule mkanda, tunasema kwamba tunaangalia bandika bandua inayofuata na kukumbusha tarehe 28 uwanja wa Uhuru hapa Kaliki, ukiondoa Kiduku na Pazi.
Kuna Ibrahim Kasi na Nasib Ramadhani. Ni game nzuri sana.
Na wana wote.
Mapambano mazuri sana, mimi mwenyewe nina hamu sana na lakini leo nimefurahishwa na mpambano na pia vile vile majaji wamefanya kazi nzuri sana, nimewapongeza.
Yeah.
Kuna mipambano mingine ilikuwa kidogo, ilikuwa karibu sana, lakini majaji wamefanya kazi nzuri, haswa ili pambano main event la Mwakinyo na Kayembe.
Naam, basi twende moja kwa moja tuone Ahmed Ali akituelezea kuhusiana na sherehe ya kumvalisha mkanda Hassan Mwakinyo, bingwa mpya wa mkanda uliokuwa wazi wa Super Welter WBF.
Asante sana Patrick Nyembera. Yes, na sasa tunaungana na Tshibangu Kayembe, naye atuambie tu matokeo haya kijumla ameyapokeaje, na anakwenda kuzungumza na kocha wake. What's your comment for this result?
Now, first of all, thank God for whatever He done to us. We come from long journey, me and my boxer. So I thank God. And then secondly, I'll say thank you to the promoter to make these things happening. You understand? To give my boxer a chance. Tshibangu Kayembe is a good boxer, but he's a coming up boxer. So I wanted to put him on this show. So you guys, the fan, to judge. You see? So I was just very sad about when he arrived round 6, you guys got a strategy to switch off electricity so that Mwakinyo can recover. That I was sorry for that. That I didn't feel right. Because our plan, it was round 8, we have to finish Mwakinyo. But they realized that we're going far. So they switched off the light. That is can't be like that. You understand? So,
Technically, what's your comment?
sorry?
Technically.
Technical, you know, I stay in South Africa, he stay in Congo, you see? So there's some of the move I couldn't give him quickly, you understand? Like the move Mwakinyo is doing, is lifting his left elbow. You can't do that in boxing, you understand? So he is coming up the boxer the way I told you. He can't know how to move his right shoulder so that he cannot meet that uppercut. You understand? But the more you box, the more you boxing, and the more you grow. Now I believe he's grown up, and I'm proud about him. He gave me a good fight. I'm proud about my boy.
Congratulations. Yes, huyu ni kocha wa Tshibangu Kayembe akitoa malalamiko yake. Ni kawaida kwa bondia akipoteza lazima atoe malalamiko, lakini yote kwa yote anampongeza bondia wake na anakiri kwamba bondia wake ni mchanga, na kupitia pambano hili anaamini kabisa kuna jambo ambalo amejifunza. Na muda huu moja kwa moja narejea kwake Patrick Nyembera kwa ajili ya kutamatisha matangazo haya. Mimi naitwa Ahmed Ali.
Naam, shukrani. Asante sana na nasema shukrani kwenu wa Tanzania, shukrani kwa kuendelea kuangalia Azam TV. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Asante wote walioko Mlimani City na wale walioko nyumbani, lakini kikubwa ni wewe Mtanzania ambaye umeweza kutoa cha kwako Kuhakikisha kwamba unalipia kifurushi cha Azam TV na pia kutuma maoni yako. Sisi tutaendelea kuwa pamoja na nyinyi na tutaendelea kuboresha mapambano haya ya ngumi. Vitasa ndio neno ambalo liko katika ngumi. Nikushukuru Mfaume, nikushukuru Jimmy Kabwe, nishukuru wote na niwatakie uangalizi mwema. Kituo kinachofuata ni tarehe 28 uwanja wa Uhuru, mpambano mwingine, vitasa vya moto moto. Kwa sasa ninasema asubuhi njema.
Mazoea ndo yanaleta dharau na hao kujisahau, papa sifa mfano ndono kisha uishi na nacheza momo. Hii ni karijo haitoweza kusaulika kilais lais watu wa nguvu na tip top, hii haina ubishi, mbona hare hare mzima yatima hare fela na babu tare yeah.
It's the kids, baby.